Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya kitu ambacho tumeweza kukishuhudia katika kikosi cha Simba Sports Club, tumeweza kushuhudia Simba wameweza kusafiri kutoka katika nchi ya Tanzania kuelekea Sudan Khartoum kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya timu ya Al Merrikh. Lakini fahamu Simba Sports Club baada ya kuondoka wameweza kuondoka na wachezaji 25, yani wameweza kutamka kikosi cha wachezaji 25, na tunaona katika kikosi hiko wachezaji watano wa Simba Sports Club wameweza kuachwa nchini Tanzania. Sasa moja ya swala ambalo kwa sasa lina trendi ni kuhusiana na moja ya mchezaji wa klabu ya soka Simba anayefahamika kwa jina la Junior Lokosa, raia wa Nigeria. Fahamu kwamba Simba waliweza kumsajili mchezaji huyu katika kipindi cha usajili, yani dirisha dogo la usajili, na Simba walimsajili kwa sababu ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Yani Simba waliweza kumsajili mchezaji huyu ili aweze kuja kuchezea katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika akiwa anacheza nafasi ya mshambuliaji, na tunaona rekodi zake ni nzuri katika vilabu ambavyo aliweza kupitia akiwa raia wa Nigeria. Basi alishawahi kucheza Esperance ya Tunisia, bila kusahau Junior Lokosa alishawahi kucheza moja ya vilabu vikubwa kule nchini Nigeria, na rekodi zake ni nzuri katika mambo ya kuscore, yani kupachika mabao. Sasa Simba wameweza kumwacha sehemu ya kikosi cha wachezaji 25. Junior Lokosa kwa upande wake hakutamkwa wala hakutajwa, na ukiangalia wachezaji wenzake wameweza kutajwa, lakini yeye hakutajwa. Kwa upande mwingine tunaona uongozi wa Simba kupitia kwa Magori umeweza kutoa tamko zito ni kwa nini mchezaji huyu ameweza kutemwa katika kikosi hiko cha wachezaji 25, japokuwa alisajiliwa kwa ajili ya klabu bingwa barani Afrika. Unaambiwa Magori ameweza kusema kwamba Junior Lokosa ameachwa na mwalimu kwa sababu labda mwalimu ameona uwepo wa John Bocco katika kikosi chake basi unamtosha na sio Junior Lokosa. Kwa upande mwingine ameweza kusema labda huenda mwalimu ameona mchezaji huyo hayuko fiti sana kwenda kupambana katika mechi hiyo, ndio maana ameweza kuachwa. Lakini kwa upande mwingine amethibitisha kwamba John Bocco yupo atakava nafasi ya Junior Lokosa. Kwa maana hiyo kwamba huenda Simba hawana mpango na mchezaji huyu kwa sababu tayari Simba wameshaanza kupokea ofa nono kutoka Norway. Kuna baadhi ya vilabu kutoka Norway vinataka kuvunja mkataba wa mchezaji huyu ili waweze kumsajili, kwa sababu ukiangalia ligi ya Norway bado haijaanza, na ukiangalia Simba wanataka kumchukua mchezaji huyu, vilabu vya Norway vinataka vimchukue kwa kuvunja mkataba wake. Kwa hiyo tuna huenda Junior Lokosa yupo katika mazungumzo na vilabu vingine, ndiyo maana tunaona imempelekea Simba kumuacha. Na moja ya vitu ambavyo tunaona kwa sasa vina trend kuhusiana na mchezaji huyu kuachwa katika kikosi cha Simba Sports Club, na uongozi wa Simba umeweza kusema kwamba umemwacha kwa sababu kuna John Bocco na mwalimu labda ameona kwamba kikosi cha wachezaji 25 kinamtosha. Lakini kwa upande mwingine tunaona wachezaji wanne wengine ambao wameachwa katika kikosi cha Simba Sports Club ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Ibrahim Ame, moja ya mabeki vitasa sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, naye ni miongoni mwa wachezaji walioachwa. Saidi Hamisi Demla naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuachwa katika msafara wa wachezaji 25, bila kumsahau Bernard Morrison mzee wa kukera, naye ni mchezaji wa tatu ambaye ameachwa katika kikosi cha Simba Sports Club, na sababu zake mpaka muda huu tunavyoongea hazijaweza kutajwa, kwa sababu ukiangalia Morrison hajaonekana uwanjani tokea Machi, tokea mchezo wake wa mwisho kucheza dhidi ya Biashara kule Mara, ndipo alipocheza mchezo wake wa mwisho na aliweza kufanikiwa kushinda goli ambalo lilisaidia Simba kutoka kifua mbele kwa bao 1-0. Lakini mpaka sasa tunavyoongea Morrison hajaweza kuonekana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na kumezua taharuki kwa mashabiki wengi wakimuulizia kwa nini Morrison haonekani, lakini mpaka sasa uongozi haujasema chochote. Lakini mchezaji mwingine ambaye ameachwa ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Perfect Chikwende. Huyu ni mchezaji wa nne, na sababu zilizomfanya aachwe ni kwamba yeye amesajiliwa kwa sababu ya ligi kuu Tanzania bara, na ameachwa kwa sababu yeye alishawahi kuitumikia klabu ya Platinum ya Zimbabwe, ndio maana hataruhusiwa kushiriki mashindano hayo. Yeye tayari alishacheza akiwa na klabu nyingine. Na mchezaji mwingine ndiye huyo tuliotoka kutuambia Junior Lokosa, naye ni miongoni mwa wachezaji watano ambao wameachwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini wengine wote wameondoka. Msafara huo umeweza kuongozwa na viongozi wa Simba Haji Sunday Manara, Barbara Gonzalez, Magori, bila kusahau msafara huo umeweza kuongozwa na benchi la ufundi likiongozwa na kocha mkuu Didier Gomes Darosa na team captain John Bocco akiongozana na wachezaji wenzake. Fahamu tu mchezo wa Simba dhidi ya Dhidi ya Al Merrikh utapigwa siku ya tarehe 6 kwa saa za Afrika Mashariki ni saa 10 jioni. Kwa hiyo tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi sakata la mchezaji Junior Lokosa kuachwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Naona mshauri vipi? Je, atimke Norway ama endelee kupambana kupata nafasi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Asante kwa kuwa nasi, alamsik.